بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Aisar Shuruh ala Haiyati Abi Daud, sharhi zilizofanywa nyepesi katika Haiya ya Abi Daud, na tuko katika beti yake ya 33 leo, na ni ya mwisho katika hii haiya yake mwisho hii. Anasema katika beti yake ya 23, wa idha ma aqtatta dahariyan sahin fa anta ala khairin tabitun wa tusbihu. Anasema wa idha ma ataqadta, na utapoitakidi wewe, ya sahi, ya sahibi, ya sahi, idha ataqadta dahara dahariya ya sahi. Adahari anasema fi nuskhati ay dahrak wal muradu umruka, makusudio yani makusudio ni umri wako manake. Ndio anasema idha taqatta dahariyan ya daharan ya sahi, anasema utapoitakidi katika umri wako, yani katika uhai wako, ya sahi, ya sahibi, ya sahibu yangu, rafiki yangu, fa anta ala khairin, basi wewe upo katika khairin, wewe upo katika khairi, tabitu wa tusbihu, yani unapitiwa wewe upo katika khairi, wewe unapitiwa na usiku na unapitiwa na asubuhi, upo katika khairi tu. Yani utapoitakidi kuitakidi itikadi hizi ambazo tulizozitaja hapa, kumwamini Allah na kuamini kuto kuichezea dini, basi wewe utapoitakidi itikadi hii ambayo tumeisoma katika darasa hizi zilizopita hizi, dahara, yani katika umri wako, ya sahib, ya sahi, ye rafiki yangu, sahibi, Fa anta ala khairin tabitu wa tusbihu, basi wewe upo katika kheri, unapitiwa na asubuhi na jioni. Tabitu jioni, maana yake unalala usiku, wa tusbihu unafikiwa na asubuhi, wewe upo katika kheri tu maadamu una itikadi hivyo. Sharh anasema hadhihi aqidatu salafiyya, hii ndio itikadi ya salafia. Yani salafia ni masahaba wa Mtume, ndio masalafu saleh pamoja na wanafunzi wao na Mtume mwenyewe na masahaba wake na wanafunzi wao na aimatul hida wal huda, na ambaye anajinasibisha na sana na manhaji salafi anakuwa ni salafi. Kwa hiyo ndio anasema hadhihi aqidatu salafia, hii ndio aqida ya masalafi. Man asha alaiha, atakayeishi katika itikadi hiyo, yani atakayeishi katika itikadi hiyo, anasema salafi, umruhu, katika umri wake wote, wa mata alaiha, na akafa na yupo katika itikadi hiyo hiyo, faqad khatama lahu bilhusna, basi atakuwa yeye amemalizia kwa uzuri kabisa, kwa wema kabisa, amemaliza umri wake. Wallahi, na hapa na Allah amemaliza kwa wema kabisa. Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu wote, Uislamu kikamilifu ingieni, msiingie nusu katika Uislamu, nusu katika unafiki, nusu katika ukafiri, nusu katika watu ahlul huku, usiingieni wote. Anasema fala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msife kabisa nyinyi, msife isipokuwa mufe na hali ya kuwa nyinyi Waislamu. Msife katika hamila nyingine ambazo sio za Kiislamu au katika nje ya Uislamu, kwa katika unafiki, katika ukafiri, katika usife katika hali kama hiyo. Kufa msife isipokuwa katika Uislamu. Sura al-Baqara ya kwanza ni aya ya 208 na aya ya pili tulioisoma ni aya ya mia moja na 132 hii. Hapana, ndio 132. Ai istaqimu, yani anakusudia hiyo istaqimu ala al-imani, yani kaeni sawa sawa, simameni sawa sawa katika imani wal islam na Uislamu, hata tamutu, mpaka mtapokufa.
Qala an-nadhim fi akhiri nadhmihi, amesema mtunzi wa kitabu katika mwisho wa kitabu chake, mtunzi wake wa kitabu. Hadha qawli wa qawlu abi, hii ni maneno yangu mimi na maneno ya baba yangu. Wa qawlu Ahmad ibn Hanbal, na ni maneno ya Ahmad ibn Hanbal. Wa qawlu man adrakna min ahli alilmi, na ni kauli ya wale ambao tuliowawahi sisi katika watu waliopewa ilmu. Wa man lam yudrik, na wale wa man lam nudrik, na wale ambao sisi hatukuwadiriki. Mimman balaghna anhu, wale ambao habari zao zimetufikia kutoka kwa kwake. Basi hii ndio kauli yake yeye na ndio itikadi yake. Waqala al-Ajuri, na anasema al-Ajuri rahimahullahu ta'ala, waqad kana Abu Bakar ibn Abi Daud, na hakika alikuwa Abu Bakar ibn Abi Daud rahimahullahu ta'ala, Allah amrehemu, anshadna qasida, alitutungia sisi kasida. Faqalaha, amesema katika kasida hiyo, fi sunnati fa ana adhkuruha liyazdadu biha ahlul haqq, anasema katika sunna, fa ana adhkuru udhakiruha, basi mimi naikumbusha, liyazdadu biha ahlul haqq, ili wapate kuzidi katika hiyo sunna watu wa haki wa basira, na watu wenye basira wenye ilmu, wa quwwati insha Allah, na nguvu katika imani, Allah akipenda taala, Allah taala atapopenda hivyo. Kamalizia maneno yake hapa, angalia kitabu kinaitwa Sharia katika juzu ya 5 ukurasa wa 2563. Wandhur As-Sairi, angalia kitabu kinaitwa As-Sairi ukurasa wa 13, na hapana, juzu ya 13 ukurasa wa 233. Wa Tabaqati al-Hanabila, angalia Tabaqati Hanabila katika juzu ya pili ukurasa wa 53. Hapa anasema tamma sharhu walillahi alhamdu wal minna, imetimia sherhe ya Haia na sifa njema ni zake Allah na neema zote ni zake Allah tabaraka taala. Kwa hiyo tumemaliza hii haia yetu, tutakuja kuanza katika usuli sunna lilimamu Humaidi Abu Bakar ibn Zubair ibn Isa al-Asadi. Insha Allah taala, tukijaliwa na Allah, tutakuja kuanza darsa hiyo.